Wapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. 7. Uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. 8. Pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. 9. Wakati hayo yakiendelea, kwenye mitandao ya kijamii tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. 10. Wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao, kwani watawashughulikia ipasavyo. 11. Wengine wamesema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata, hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao. 12. Wengine wanauliza wanaohamasisha maandamano yasiyo na kikomo ni haki ya aina gani hiyo? Kwa sababu huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao, hasa zinazowapatia riziki ya kila siku. Kwani mtu anapotoka na akajishughulisha katika shughuli halali ndipo mkono unapoingia kinywani. Ukinizuia kutoka, unavunja haki zangu na unataka kuniua mimi kwa njaa pamoja na familia yangu au wategemezi wangu. Aidha wanasema maandamano yasiyo na kikomo maana yake unataka bidhaa zisifike kwenye masoko halafu tule nini? Hayo ndiyo yanayoendelea. Na